Mbunge hatujawahi kumuona popote wala kikao chochote. Wanatuletea mbunge hatujui alipo, hatujawahi kumuona hata siku moja. Tunakubali hata ishakuwa biashara hii, wametuletea mzungu, mzungu hatumjui, tukakubali, tukasema tuone macho pale choo, mwaka wa 10 huu eneo lipo, lakini mpaka leo hatujawahi kupata choo.
Poa bwana, mimi naitwa kwa jina naitwa Hamza Yusufu, mwenyekiti wa bodaboda Msasani Macho. Kiukweli bwana, mimi ni mwanachama wa CCM kwa muda mrefu sana, lakini viongozi wetu wa CCM wanatukandamiza sana sisi bodaboda Msasani kutokana na nini? Mapenzi yao ya wanachama wao wanaowachagua wao wenyewe. Kikubwa sisi mgombea wanayemtakao si hatumtaki.
Kwa jina naitwa Innocent Mwakanjuki, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ya tawi la Mikoroshini, kata ya Msasani. Kwa kweli sisi kero yetu ni kuhusiana na viongozi wetu wa chama kata ya Msasani. Wamekuwa wakituletea watu wa ajabu ajabu, hasa kinapofika kipindi cha uchaguzi. Kwa mfano kama sasa hivi tumeletewa mtu ambaye hatumfahamu, hatumtambui, hatujawahi kuona mchango wake wa aina yoyote ile kwenye kata yetu, na bado viongozi wanalazimisha, wanasema ni lazima achaguliwe, lazima mchague Toshi, Toshi ndio mtu tuliompendekeza, ni lazima mchague. Na sisi tunasema tumechoka haya mambo ya kuwa tunapangiwa watu wa kuletwa katika kata yetu. Wametupangia uchaguzi ulioisha, wametuletea mtu ambaye hatumtaki. Sasa hivi tunachokisema, tunataka mgombea tutakaomchagua sisi ndio tunayemtaka. Huyo wanaomtaka wao wampeleke sehemu ambao wao wanaona inamfaa, lakini sisi katika kata yetu tunataka mgombea tunayemtaka sisi, na si wao viongozi watuletee mgombea wanaomtaka wao. Tumechoka haya mambo kwa sababu yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Mwenyekiti wetu wa kata na mwenezi wetu wa kata wamekuwa wakifanya mambo ya kutukandamiza mara kwa mara, wanashinikiza, wanalazimisha ni lazima achaguliwe mtu aliyomtaka wao, na sisi tunasema kama vijana kwamba Toshi hatutoshi, hatumtaki, hatumtaki na hatuwezi kumuelewa, hatumtaki. Sisi tunataka wagombea wetu, hatumtaki. Na sisi kama vijana kwa pamoja, kauli yetu tunasema Toshi hatutoshi, Toshi hatutoshi, Toshi hatutoshi. Ni hayo tu ndugu waandishi wa habari.
Mimi hapa ni Bonde la Mpunga. Kwa majina naitwa Juma. Ni maarufu kama dereva wa bodaboda. Sisi kama vijana tumekuja hapa wachache, lakini tuko wengi kwa sababu tatizo tumekuja kwa ghafla. Unaona, tumeshindwa kuambia watu wengi na wengi wameshindwa kuja, ila sisi kama wananchi tunataka mgombea ambaye wananchi wenyewe tunaweza sisi kumchagua kwa mapenzi yetu. Mtu hatumjui wala hajaja kuzungumza na madereva, hajakuja kuzungumza na wananchi wala nini. Kwa maana hatuwezi kumchagua mtu kama huyo. Nataka watu wetu wale wale ambao tunawajua, miaka nenda miaka rudi, wapo wameanza chini mpaka hapo walipofikia, au sisi ndio tunataka tuwachague tunaowajua. Hatutaki wazungu wala Waarabu wala Wahindi. Tunataka sisi wenyewe ngozi yetu hii hii, tuchaguane wenyewe kwa wenyewe.
Salama, vipi hali? Halo.
Halo kiongozi, habari?
Kwema, kwema, mambo.
Kwema eh? Naongea na Badili Mangula.
Ndio.
Mimi naitwa Teofili Mbunda, mwandishi wa habari kutoka Jambo TV.
Ndio.
Jana tulifanya mahojiano na baadhi ya wananchi hapo katika kata ya Oysterbay.
Huko hakuna kata Oysterbay.
Mtaa sijui ni mtaa sijui ni kata, ofisi ya Oysterbay hapo CCM.
Ni kweli umesikia vurugu hapa eh?
Ndio baada ya huo mkutano, baada ya yuko mahojiano na hao wananchi walikuwa wanalalamikia kuhusiana na ofisi yenu kama CCM kununuliwa na baadhi ya wagombea ambao ndio mmewapitisha na baadhi ya wagombea kuwakata katika mchakato wa kwenda kwenye kura za maoni.
Wana ushahidi. Bahati mbaya mimi sipitishwi wagombea, wanapitishwa na kamati ya siasa ya mkoa.
Sasa wanapitishwa na wewe si ni mmojawapo wa viongozi katika kamati ya siasa, si upo na una ushawishi?
Mimi sio mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa.
Lakini katika malalamiko yao wamekutaja wewe pia ni mtu ambaye pia unalalamikiwa.
Wakinitaja, wakinilalamikia mimi kwa sheria hao hawajui. Kwanza kina nani? Hao si wauni tu waliozungumza hao.
Hao ni wauni, sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sio wauni, hao sio wanachama, hao ni wauni. Kwamba hao mabodaboda ni wauni, sio wanachama sisi.
Na ndio maana hata hawaelewi sheria na katiba za sisi.
Lakini mchakato ukoje katika Chama cha Mapinduzi katika kuwapata hao madiwani? Mchakato labda ukoje katika kata yako?
Mchakato, yani taratibu ni kwamba majina yamerudishwa na secretariat ya CCM Taifa, ndio rudisha majina. Mimi sihusiki.
Wewe uhusiki.
Sihusiki.
Lakini kuna taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi kuwa wagombea wote ambao wametia nia warudishe katika mchakato, lakini katika eneo lako bado
Haiko hiyo taarifa, sio hivyo. Hiyo taarifa haiko hivyo.
Ndio, ikoje?
Isome vizuri hiyo barua utaielewa, kama unaelewa vizuri. Haiko hivyo.
Wagombea wote wanatakiwa wapitishwe katika mchakato wa kura za maoni, sio waenguliwe.
Si kweli. Si kweli. Na sasa hivi natoka wilayani, tushapata maelekezo ambayo yametoka taifa. Hiyo barua imeandikwa, kama utaelewa vizuri utaelewa. Au unaenda wilayani au unaenda mkoani utapata ufafanuzi.
Okay. Kwa hiyo walioenguliwa watabakia hivyo hivyo katika, hamtawarudisha.
Hivyo hivyo wewe. Sio hawajarudishwa, sio mimi, mimi sirudishi majina. Majina yamerudishwa na taifa.
Sio nyinyi ambao mmerudisha hayo majina katika ngazi ya kata.
Nakwambiaje, ngazi ya kata hawana mamlaka ya kurudisha majina kwamba huyu agombee huyu asigombee. Ngazi ya kata kazi yake ni kupendekeza.
Okay.
Maamuzi ya mwisho nani agombee nani asigombee yameamriwa na secretariat ya CCM Taifa, ndio walioamua. Sasa hao ndio kaulizwa kwa nini hao wamerudishwa, hao wamekatwa.
Sawa, kwa hiyo wanaolalamikia ofisi yako ni wanakosea.
Wauni.
Sawa, nikushukuru sana.
Kwa sababu walipewa 5,000 ya kula ya kunywa chai ndio wanalopoka tu wauni. Na ndio maana hata wakienda na tukiwajua ni akina nani, hata uongozi tunavyoona. Ndio maana kwa sababu wamezungumza, mwanachama mwenyewe hasa hawezi kuzungumza kwenye vyombo vya habari maneno aliyozungumza. Wale wamechukuliwa wauni kuja kuzungumza na wale wachukua kuwapa 5,000 tunawajua na tunawashughulikia.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Nyerere, kwema?
Kwema, habari yako?
Salama tu, habari ya asubuhi. Ushafika mchana, habari ya mchana.
Tunashukuru Mungu.
Mimi mwandishi wa habari wa Jambo TV, naitwa Theophil Mbunda.
Nimesikia habari zako. Umeipata wapi namba yangu?
Namba yako nimeipata kwa mmoja wa wananchi wa hapo Msasani. Nimeitafuta, nimeipata.
Utathibitishaje kama wewe ndio mwandishi wa habari?
Utathibitisha tu kwa sababu habari ambayo nimeifanya iko hewani. Kwa hiyo nimekupigia ili nipate tu taarifa kuhusiana na yale ambayo unalalamikiwa au unatuhumiwa.
Habari uliokuwa umepata ipo hewani kwa sasa hivi?
Naam.
Kwa sasa hivi.
Ndio, habari ambayo iko hewani ni kwamba unalalamikiwa pia na baadhi ya wananchi wa kata yako hapo. Wanalalamika kwamba kuna mgombea ambao nyinyi mnampendekeza au nyinyi mmenunuliwa ili mpigie chapuo aweze kupita katika kura za maoni, na baadhi ya wagombea mmewatoa kwa madai kuwa mmewabambikizia baadhi ya tuhuma ambazo hahusiki nazo, na kuna baadhi ya wagombea ambao mnawabeba nyinyi katika nafasi yenu ili waweze kwenda kupigiwa kura za maoni. Sasa malalamiko kama hayo tukaona ni vema tumtafute mwenyekiti ambaye ndio anahusika katika mchakato wa awali kabisa wa kuwapendekeza wagombea kwenda katika ngazi za wilaya na mkoa.
Sasa kwa bahati mbaya mimi nataka kuthibitisha kwanza kama wewe ni mwandishi, alafu ya pili nataka nithibitishe, niambie umeituma habari hiyo kwenye chombo gani, au kama unacho nitumie nione, alafu mimi nitazungumza na wewe baada ya kuona.
Ndio.
Unaona,
Unachotaka nikutumie ni nini mheshimiwa?
Siku hizi ujanja umekuwa mkubwa sana, na wewe umezungumza hapo kwa maelezo mengi, mara tunanunuliwa, sijui tunapendelea. Binadamu wanunuliwi. Zamani binadamu walikuwa wananunuliwa wakati wa slave trade, Sasa hivi kinachonunuliwa ni bidhaa, na bidhaa inatengenezwa kiwandani au shambani, commodity.
Sasa sasa na hayo ni malalamiko ya wananchi wako. Sasa mimi sijui kama umenunuliwa. Wewe ndio unatakiwa utuambie umenunuliwa au hujanunuliwa.
Wewe ndio umesema inayonunuliwa bidhaa is made for the purpose of selling and the
Mimi nimesema kwa sababu wananchi wako wanalalamika kuwa wewe umenunuliwa na baadhi ya wagombea ambao ndio unawapitisha katika ngazi ya
Niambie umeitoka kwenye chombo gani? Nataka nione kwanza. Mimi nakwenda na reference, sendi na maneno kama hayo. Nataka kanione alafu ndio nikujibu. Mimi napenda kweli unavyoniuliza, lakini mimi I'm going with the reference and the concrete examples, the data. Sio unavyoniambia wewe.
Hauwezi, mimi sina mamlaka kukuonesha habari ambayo nimeifanya.
Mimi nataka data.
Wewe unatakiwa uitafute ili uipate, lakini mimi ninachokuambia kuwa nimewahoji wananchi wako, wamelalamika kuhusiana na hayo ambayo nimekueleza.
Sasa kama hivyo ndivyo, mimi sijui. Kwanza chukua Mungu unazungumza naye.